Mimi nimekuja kuwatia shime, musimamie vizuri ushirika wenu, na katika kusimamia ushirika, na kwa kuwa tumeachana na viongozi walafi, wezi, wabadhilifu, wasiokuwa na uadilifu na mali za wanaushirika, hao msiwaruhusu hata kuwapa cheo kwenye ushirika wenu, kwa sababu watawavurugia. Maagizo ambayo tumeyatoa kwa zao la chai ni mazuri makubwa. Bodi ipo na Mheshimiwa Naibu Waziri nitampa nafasi ataeleza mkakati wa serikali ambao tumeofikia ndani ya wizara kwenye zao letu la chai. Ndugu wanaushirika, mimi niliwatembelea nyie mwaka 2017, niliishia kiwandani, lakini leo sitakwenda kiwandani. Leo hasa ilikuwa kuja kuona chai yetu shambani ikoje. Wanaushirika mnasemaje? Maendeleo yenu yamefikia wapi? Tulishakuwa na kikao cha wadau Njombe mwezi wa tatu, mwezi wa pili, tukajadili sana, tukasikiliza kero za chai, na mimi nikaahidi nakuja Rungwe, ndio hii nimekuja kwa lengo la kukutana na wakulima, kuwaambia serikali inaendelea kusimamia zao hili. Na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema kwa kuwa Watanzania wangu zaidi ya 65% ni wakulima, kilimo kisimamiwe. Ndio kwa sababu kila siku waziri wetu wa kilimo yuko barabarani kuangalia, je, mazao yanakwenda, wananchi wanapata tija, wapi wanaibiwa? Lakini pia je, zao hili lina soko kimataifa ili tupate bei nzuri? Hayo ndio tunajiuliza. Maeneo kama yenye hali ya hewa nzuri ya kilimo, watu walime chai. Chai huku inalimwa vizuri na wananchi wamezoea kulima chai, wala hawatumii nguvu katika kuhamasisha. Kwa hiyo tuandalie kitalu kile, miche ile igawiwe bure, muwe na sera za kuwapa bure. Hata kule halmashauri tumesisitiza wale wana 10% ya wanawake, vijana na walemavu, baada ya kutoa shilingi laki tatu tatu hizi hazitoshi, lima kitalu kikubwa cha miche, gawia wananchi miche bure, ili watu wawe na mashamba. Ukimwezesha huyu kuwa na shamba, ataendesha maisha yake, atapata faida kubwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilani ya uchaguzi ilitupa malengo ya kuhakikisha kwamba zao letu la chai linafikia chai iliyochakatwa kiwandani tani 100,000. Lakini zao haliwezi kukua kama soko la chai halina uhakika. Hatua ya kwanza ambayo tumechukua, chai yetu siku zote imekuwa ikiuzwa katika soko la Mombasa. Soko la Mombasa au mnada wa Mombasa hautupi fursa ya kuweza kujua mtumiaji wa mwisho wa chai kule ambako inakwenda imenunuliwa kiasi gani, ili mkulima tuweze kuangalau kumhakikishia bei nzuri ya chai. Kwa hiyo hatua ya kwanza tuliochukua sasa hivi kama wizara na serikali, mwezi wa 12 tutazindua mnada wa kwanza wa chai Tanzania ambao utakuwa Dar es Salaam, utaitwa Dar es Salaam Tea Auction. Mnada huo utakuwa ndani ya bandari ya Dar es Salaam. Tayari sasa hivi tunavyoongea godown kubwa limeshapatikana, maghala ya kuhifadhia chai tayari yameshapatikana, na sasa hivi tuko kwenye hatua za kwenda kutafuta maabara, kwa sababu sasa hivi chai inaonjwa katika maabara ya makampuni na wao wanatuambia kwamba chai hii ni gredi hii, chai hii ubora wake ni huu. Siku ya mwisho bei ya mkulima inakuwa haiwezi kutambulika. Tutaruhusu makampuni kuwa na maabara zao, lakini tutakuwa na maabara ambayo sio ya makampuni iliyomo ndani ya soko. Watakapoleta katalogi makampuni ya kuuza ile chai, na sisi tunathibitisha katika maabara ile. Lakini soko lile, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa hivi tayari zile zinazoitwa kanuni za uendeshaji wa soko tunazimalizia, ziko katika hatua za mwisho. Wadau wameshakutana zaidi ya vikao viwili. Lakini vile vile soko letu litakuwa tofauti, litakuwa ni soko ambalo linaruhusu uuzaji wa chai katika mifumo miwili, kwa maana ya mfumo wa madalali kushindana kawaida, wanaita ile ya kupiga kelele na sauti kutaja bei, lakini vile vile utakuwa ni mnada ambao uko automated wa mtandao, ambako duniani kote tumeshaanza mazungumzo na soko la Colombo ambao watakuwa connected na soko la Dar es Salaam. Kwa hiyo watakapokuwa wana uwezo wa kubidi kule kule waliko kununua chai ya Tanzania katika soko letu la Dar es Salaam. Na makampuni yote tumeyaambia Yoyote mwenye mkataba wa kuuza moja kwa moja hatutamzuia, lakini mkataba wake ni lazima usajiliwe katika soko la chai la Dar es Salaam ili tujue bei halisi anayouzia na tuangalie bei ya mwisho anayompa mkulima kama kuna uwiano.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.